Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mheshimiwa Diwani na wakina mama wenzangu, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wakina mama kwa siku ya leo. Kila mmoja amchumu mwenzake, manake leo ndio siku yetu rasmi. Lakini pia kama kuna mume wa mtu uliye naye jirani, mchumu kwa mbali. Kina mama oye!
Oye!
Mgeni rasmi katika kuadhimisha siku hii, niseme kwamba ninaamini wakina mama sherehe hizi huwa zinaanza tarehe 3. Lakini naamini wakina mama wengi wamefanya shughuli mbalimbali kwenye kata zao, hususani wengine wamefanya semina za ujasiriamali, haki za kisheria, mambo ya ukatili, lakini hata wengine wameona umuhimu wa kwenda kuwaona watoto yatima. Lakini vile vile niseme katika hili nimeona mnafanya mambo mengi sana. Na katika kupitia hili serikali yenu hata naomba nisichukue nafasi ya kumaliza hotuba ya mgeni rasmi, nimepewa nisalimie, lakini niseme mgeni rasmi, katika kufanikisha hili hata sisi jumuiya wanawake wa CCM na sisi ni miongoni ambao nawaona akina mama waliokaa hapa kufanikisha kushirikiana na idara ya maendeleo ya jamii. Kina mama oye! Wanasema ukiwa shehe unasema salamu aleikum, ukiwa Mkristo unasema tumsifu Yesu Kristo. Kidumu.
Taweza. Magufuli hoye!
Oye!
Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Serikali ya awamu ya tano safi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Arusha, ndugu mkurugenzi wa jiji, mwenyekiti wa umoja wa wanawake jiji la Arusha, naibu meya, meya mstaafu na viongozi wote tulioko hapa. Mimi naitwa Yasmini Bachu, ndio mwenyekiti wa wanawake wote ndani ya mkoa wa Arusha. Malkia wa nguvu mimi oye! Ndugu mgeni rasmi, leo jiji la Arusha wanawake wanasherehekea siku yao ya wanawake duniani.
Unajua kwa unawapungia kina mama, umeona meya mstaafu hadi tabasamu lipo. Nyinyi mnasababisha smile ulimwenguni. Hebu sema oyo. Karibu sana mheshimiwa meya mstaafu, utupe salamu.
Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Gabriel Daqarro, mwenyekiti wetu wa mkoa wa UWT, mwenyekiti wa wilaya wa UWT, katibu wetu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji na Mheshimiwa Paul Masen, meya wetu mpya, waheshimiwa madiwani na kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Nilikuwa nateta na Daqarro hapa, mgeni rasmi, nikamuuliza hivi, mama, mwanamke na mwanaume nani zaidi? Nani zaidi? Daqarro unasemaje? Lakini sio uongo. Hivi kwa mfano Daqarro, kungekuwa hakuna mwanamke duniani, tukazaliwa tu wanaume tu, hivi kwanza nani angetuzaa?
Yaani ndio ingekuwa ajabu.
Hebu kila mwanamke amshike mwenzake bega, mwambie wewe ni mwanamke wa hatari, mwambie wewe ni wa muhimu, mwambie wewe ni.
Meza kuu itifaki imezingatiwa. Akina mama oye, mmependeza sana leo kuliko siku nyingine yote ile. Kwa kusema kweli, mmependeza na nawapenda sana na mnajua hilo.
Lakini nataka niwaambie, wanasemaga mwanaume ni kichwa cha nyumba. Sasa wamama ni shingo. Shingo kama hakuna, kuna kichwa. Basi kwa wale wanaozungumza Kizungu, lugha ya Malkia, wanasemaga kwamba mama hata lugha mother tongue, hakuna father tongue. Sawa?
Sawa.
Kingine wanasemaga mama lao, sio? Basi leo ni siku yenu mama lao. Hongereni sana. Kwa maneno hayo mafupi niwatakie siku njema. Asanteni sana.
Piga makofi.
Viongozi katika mitaa yao. Wanawake wamehamasishwa kushiriki na kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jumla ya wanawake 44 walijitokeza kuwania nafasi za wenyeviti wa serikali za mitaa, na baadaye wanawake 10 walipata nafasi kama wenyeviti wa serikali za mitaa. Jukwaa, azimio namba 2, jukwaa la wanawake wakutane ili kujadili masuala mbalimbali yanayohusu wanawake katika jiji la Arusha. Viongozi wa jukwaa la wanawake kata pamoja na wilaya wamefanya vikao mbalimbali na kukumbusha wajibu wao wa kuwaunganisha wanawake na kuwaunganisha pia na fursa mbalimbali za kiuchumi. Azimio namba 3, elimu ya malezi na makuzi itolewe kuanzia shuleni na taasisi binafsi pia zisaidie ili elimu ifikie jamii pana zaidi. Mafunzo yametolewa kwa wahudumu wa vituo vya afya na hospitali 5 pamoja na wasimamizi 61 wa ustawi wa ngazi ya jamii, yaani CCW, Community Case Workers. Azimio namba 4, kuainisha madanguro yote jiji la Arusha na kuweka mkakati wa kutokomeza biashara ya haramu ya ukahaba katika jamii. Madanguro 14 pamoja na maeneo hatarishi 24 yameainishwa na mikakati ya utoaji huduma ya upimaji VVU, elimu ya ukimwi, elimu ya kujikinga na virusi vya ukimwi na elimu ya afya ya uzazi imetolewa. Azimio la 5, taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru kushirikiana na SIDO kuandaa wajasiriamali wanawake kwa kuwapa maarifa ili wafikie uchumi wa viwanda. Chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru wametoa mafunzo kwa vikundi 6 kwa kuwapatia elimu ya ujasiriamali, kutafuta masoko na elimu ya usindikaji wa vyakula na bidhaa mbalimbali. Azimio namba 6, jiji la Arusha kuandaa mkakati wa kuwasaidia watoto wa kike wanaopata mimba wakiwa shuleni. Kituo cha Faraja Center kinasaidia wasichana waliopata ujauzito wakiwa shuleni kwa kuwapatia elimu ya ufundi pamoja na kuwasaidia malezi ya watoto wao. Kituo hiko kipo kata ya Baraa, Faraja Center. Azimio namba 7, wanawake wawe na ushiriki chanya kwenye mambo yanayohusu ustawi wao. Uhamasishaji umefanyika na unaendelea ili kuwajengea uwezo zaidi kupitia majukwaa ya wanawake na siku ya wanawake duniani ili kuleta ustawi wa maendeleo yao na taifa kwa ujumla.
Kuongelea ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kuna dhana ya jinsi na dhana ya jinsia. Tunapozungumzia jinsi, tunamaanisha kwamba ni ke na me, yaani maumbile ya kibiolojia kwamba mtu amezaliwa kuwa mwanamke au mwanamume. Lakini tunapozungumzia jinsia, tunazungumzia mahusiano kati ya ke na me ambayo yanajengwa katika jamii mbalimbali kutokana na hali halisi ya mila na desturi mahalia. Jinsi haibadiliki, lakini jinsia inabadilika. Lakini chimbuko la siku ya leo, siku ya wanawake duniani ni nini? Hii ilitokana na historia kwamba mwaka 1911 wanawake kule Marekani walisema yatosha, wakaamua kwamba sasa wanataka kupata haki, kwa sababu walikuwa wamenyimwa haki hata ya kupiga kura, walikuwa wamenyimwa haki ya kupata mshahara unaolingana, walikuwa wamenyimwa haki katika maeneo mengi. Wakaona kwamba haiwezekani, lazima wahakikishe kwamba wanapambana. Ilipofika mwaka 1945 Umoja wa Mataifa ukaona kwamba kila tarehe 8 mwezi wa 3 iwe ni siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Tushangilie jamani na wenzetu ulimwenguni.
Lakini pia hali halisi ikoje katika nchi yetu ya Tanzania tunapozungumzia masuala mazima ya kujenga usawa kama ilivyo nilivyozungumza hapo. Tunaangalia hali halisi ya katiba ya nchi yetu ya mwaka 77 ambayo inajaribu kuona kwamba ni kwa namna gani kuna usawa wa kumiliki mali na rasilimali, hasa tunapoangalia masuala mazima ya wanawake na wanaume. Lakini pia tukiangalia masuala mazima ya sheria mbalimbali kama sheria ya ardhi ya mwaka 2004, tukiangalia sheria ya makosa ya kujamiiana ya mwaka 1998, zote zinamweka mwanamke katika hali nzuri. Kwa hiyo tuna sera na sheria ambazo zinajenga, zinawezesha mwanamke kupata usawa. Lakini pia tukiangalia hata MTAKUWA wa mwaka 2017 hadi 2022, na wenyewe unaangalia masuala mazima ya kuhakikisha kwamba mwanamke na mtoto wa kike hawanyanyaswi, na ndio maana watoto wanaangaliwa. Kwa hiyo nchi yetu kwa ujumla wake tunashukuru kwamba kuna sera na sheria ambazo ziko nzuri sana kwa ajili ya kujenga usawa wa mwanamke na mtoto wa kike, lakini pia bila kumsahau mtoto wa kiume. Tushangilie pia sera na sheria ambazo zipo pale. Lakini sasa twende tukaangalia hali halisi. Tunapozungumzia unyanyasaji wa kijinsia tuna maana gani? Unyanyasaji wa kijinsia ni pale ambapo kunakosekana kuwa na haki sawa kati ya ke na me, na hizi haki zinakosekana pale ambapo mgawanyo wa majukumu hauna uwiano. Inawezekana kwamba ukimweka mwanamume na mwanamke katika muda wa masaa 24, inawezekana kwamba mwanamke amefanya kazi masaa 20, labda mwanamume amefanya masaa 4 tu. Lakini pia mgawanyo wa majukumu katika ngazi ya familia unaonekana hauna uwiano. Ukienda kwenye masuala ya umiliki wa mali na rasilimali, sera zipo ni nzuri ambazo zinasaidia, lakini pia utekelezaji wake una changamoto kwa sababu bado kuna uwiano ambao hauko sawa, na ndio maana tuko hapa leo ili tuweze kuona kwamba ni kwa namna gani tunawezeshana ili mwisho wa mwisho tuweze kuwa na usawa katika hiyo mizani kama ambavyo mlivyoona katika kivunja ukimya kilichokuwa hapa mbele. Lakini pia masuala mazima ya ufikio, inawezekana mama akaambiwa kwamba hii nyumba ni yetu, lakini akafikiri ni yetu, kumbe ni ya mwingine, kwa sababu hana umiliki wa mali na rasilimali, na inaweza ikamfanya mama ashindwe kuweza kwenda kupata dhamana mikopo ya juu ili aweze kuongeza kipato kwa ajili ya kupata mtaji mkubwa. Kwa hizo ni changamoto ambazo zipo katika hali halisi, na hizi zinasababishwa na nini? Ni kwa sababu kuna mila na desturi kandamizi zinazowezesha mfumo dume, na huu mfumo dume unapendelea jinsi ya kiume. Pamoja na kwamba mfumo dume unapendelea jinsi ya kiume, huu mfumo dume pia wanawake na wanaume wako ndani ya mfumo dume. Ndio maana hata baba akiamua kujiongeza kusema kwamba mama, ngoja nikupunguzie mzigo wa kazi, bado kunakuwa na changamoto, mama anaweza akamfukuza, na hii ni kwa sababu wanawake na wanaume wote tumejikuta kwenye mfumo dume. Kwa hiyo sasa tufanye nini? Tuhakikishe kwamba katika kuwezesha usawa wa kijinsia kwa mwanamke na mwanamume na watoto wa kike na wa kiume, lazima mwanamume ashirikishwe, kwa sababu bila mwanamume kushirikishwa hatuwezi kufika mbali. Na ndio maana tunasema kwamba kama tunafuata hii kauli mbiu kwa ajili ya usawa kwa sasa na kizazi kijacho, lazima tusafiri pamoja kwa kushirikiana katika ngazi zote ili tuweze kufikia usawa wa kijinsia, kitu ambacho tunakihitaji. Basi naomba niishie hapa, nimkaribishe mwenzangu.
Rasmi Mheshimiwa Dagara, kiongozi wa wilaya ya Arusha, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Arusha, UWT mkoa wa wilaya ya Arusha mjini, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, pia ndugu yangu Gerald Munisi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, Lord Mayor Paul Martin Mzungu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ninachukua fursa hii kukukaribisha kuzungumza na wakina mama, kwa sababu kuna mtu aliniambia kwamba wewe ni kipenzi cha wakina mama, na ni nani kama mama?
Hakuna.
Basi sina haja ya kusema mengi, lakini mgeni rasmi nadhani ana mengi ya kusema juu ya wakina mama. Kwa hiyo napenda kukukaribisha kwa heshima na taadhima. Karibu sana uzungumze na wakina mama.
Naomba
Wetu mstaafu Mheshimiwa Kalisi, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Arusha, dada yangu dada Yasmin Bachu, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Arusha dada Mary Kisaka, Makatibu wote walioko hapa wakiongozwa katibu wa mkoa, katibu wa CCM wilaya, katibu mwenezi, kamati ya siasa nzima mlioko hapa, lakini pia wataalamu wetu wakiongozwa na mkurugenzi wa jiji, viongozi mbalimbali mlioko hapa, bila kusahau waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara, vitengo na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali, wanahabari, mabibi na mabwana, habari ya mchana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Naomba sasa tusikilizane sasa. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutuamsha sisi sote salama hata tukakutana sehemu hii. Lakini niwashukuru sana watu wa halmashauri ya jiji kwa mwaliko wenu kwa ajili ya shughuli hii muhimu sana kusherehekea siku ya kina mama duniani. Na sitaongea maneno mengi sana, mada zile zimetosha, nitakuwa na maneno machache sana. Akina mama oye! Akina mama mmependeza, mjapendeza? Yaani leo alisema Masanja hapa, hajaona nani? Inaita twende nini ile? Twende kilioni. Akina mama mmependeza kwa ajili ya kuadhimisha siku yenu hii muhimu sana. Lakini kwangu mimi maadhimisho haya ni zaidi ya kujimwayamwaya huko na kupendeza. Maadhimisho haya yakatusaidie sana sisi kama jamii kwenda kujikomboa kwenye maeneo matatu ambayo wataalamu wamesema hapa. Leo kama nchi, leo kama wilaya, leo kama mitaa yetu, kata zetu, tunaungana na watu wengine duniani kwa ajili ya kuadhimisha siku yenu. Ujumbe mwaka huu uko dhahiri kwamba kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Sasa hii inategemea na wewe vipi. Na mwaka huu kitaifa maadhimisho haya yanafanyika kule Simiyu, lakini sisi leo tuko hapa kwa ngazi yetu ya wilaya. Niwaombe sana ndugu wananchi mlioko hapa, maadhimisho haya kama ambavyo mmeona kuna mada zimetolewa hapa kuhusu haki, kuhusu masuala ya jinsi na jinsia na maeneo mengine ya miradi baadaye mtaendelea nayo. Mimi niwaombe sana, sisi kama wilaya, sisi kama jamii, ninaomba tukaungane na kina mama wote duniani kwa ajili ya kwenda kwenye usawa wa kijinsia kwenye maeneo matatu. Ninajua maadhimisho haya ni juhudi za kina mama waliopambana kule Marekani miaka 1905 mpaka 1911. Akina mama wale walikuwa wanapambania usawa kwenye siasa, haki ya kupiga kura na haki ya kwenda kupigiwa kura au kugombea. Lakini pia masuala ya kiuchumi, walikuwa wanalipwa ujira mdogo, wanafanyishwa kazi nyingi sana. Sasa je, sisi tumejiandaje? Lakini pia haki za kijamii kama ambavyo tutazungumza baadaye. Kwa hiyo lengo la maadhimisho haya kwenye gazeti ya wilaya leo, moja ni kuelimisha kama ambavyo wameshaanza kuelimisha hapa kuhusu haki zenu, haki za binadamu. Je, kina mama mna haki gani? Kwenye ndoa mna haki gani? Kwenye jamii mna haki gani? Na kadhalika. Lakini pili, kuunganisha nguvu za serikali na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha mambo ya kina mama yanaendelea vizuri kwa kukemea yale matendo mabaya kama ambavyo umesema hapa. Lakini pia namna gani nzuri ya kuchukua hatua kwa yale mambo mabaya ambayo yamefanyika kwenye jamii zetu. Jambo la tatu, kuwezesha namna gani kuwezesha kina mama na watoto wa kike kiuchumi. Jambo la mwisho, namna gani kubadilishana uzoefu, taarifa na kadhalika. Ndugu zangu, kama ambavyo tunafahamu, wamesema sana hapa masuala ya sheria za ndoa, sheria mwaka 1971 pamoja na mambo mengine. Najua kuna changamoto yake, nimesema vifungu hapa, lakini zile ni kazi za kibunge.
Nashukuru sana wamesema hapa, naamini waheshimiwa wabunge watakuwa wamechukulia. Mimi naomba nijikite kwenye mambo yafuatayo. Moja, kuna mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati. Ndani ya jamii zetu akina mama hawapewi nafasi, akina mama hawana uhuru, akina mama au dada zetu wadogo zetu hawa hawapewi haki sawa ya kusoma kama watoto wetu wa kiume. Na hii imejidhihirisha sana kwenye jamii za kifugaji zilizoko ukanda wetu huu wa kaskazini. Niwaombe sana akina mama, tusikubali. Watoto wa kike wakisoma ndio msingi wa maendeleo. Watoto wa kike ndio faraja kwa familia. Na mimi na usemi moja, akina mama oye! Akina mama oye! Watoto wa kike wakisoma vizuri ni kama mitego. Msinielewe vibaya kwa hii lugha, lakini sawa eh? Watoto wa kiume tunashika masikio, wa kike ndio wanaoshika masikio. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, watoto wetu wa kike wakisoma vizuri wana uwezo wa kuwa viongozi, wana uwezo wa kuwa wanasiasa wazuri, wana uwezo wa kuwa viongozi wa kifamilia. Sasa wakishakuwa viongozi, si ndio tumeshashika masikio? Lakini pia kwenye jamii zetu pia sasa hivi kwa maeneo ya mijini, maeneo mengineyo, kuna mambo mengi sana ambayo watoto wetu wa kike wanapambana nayo wasifikie malengo yao. Na leo nimefurahishwa na wale wa World Education, wale ambao wameleta watoto kutoka Karatu. Dadangu dada Lili, hongera sana. Wale vijana wamesema waachwe wasome, na nashukuru bodaboda wameunga mkono kwamba tunawaacha watimize ndoto zao zile ambazo wanazo. Vijana wetu wamekuwa wakikumbwa na zile mimba za utotoni. Sababu ziko nyingi. Kwa nini wanapata zile mimba? Mazingira ya nyumbani, shuleni, kule njiani na kadhalika. Lakini mimi niwaombe akina mama, tusaidiane wote kuwalinda watoto wetu wa kike na wa kiume ili waweze kufikia zile ndoto zao. Lakini pili, kwenye jamii zetu sasa hivi kuna maadili. Maadili yameporomoka mno. Maadili yamefanyaje jamani? Tusaidiane kurudisha maadili. Tulee watoto wetu kiroho. Kama ni Muislamu aende msikitini, kama ni Mkristo aende kanisani, lakini kama hana dini pia ajue kwamba kuna swala la kutenda mambo mema kwa ajili ya jamii zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Tunashuhudia mambo mengi sana. Nimesema wenyewe hapa, watoto wananyanyaswa sana kule mitaani, wanalawitiwa, wanabakwa, lakini pia wananyanyaswa kijinsi kama au kijinsia na mambo kadha wa kadha. Tusaidiane. Iombe akina mama mlioko hapa. Kwa hapa jiji tumeshuhudia baadhi ya wazazi, baba anamlawiti mtoto wake wa kike wa kiume, baba anambaka mtoto wake. Zipo kesi mahakamani, zipo kesi polisi, kwa sababu ya wazazi ambao si waaminifu. Niwaombe sana akina mama, msiamini sana wanaume. Akina mama oye, usiamini sana, si mtoto wa baba mdogo, mtoto wa mjomba na nani. Ikiwezekana hata baba mwenyewe usimwamini akiwa na mtoto wake wa kike. Akina baba oye, nyie akina baba nyie, na sheria zetu nyingi hapa zimesomwa sana. Zipo sheria zinazolinda watoto wa kike, akina mama. Swala akina mama, mnazijua hizo sheria? Amekuja kusoma hapa dada yangu, dada Kinago, na yule aliyewasilisha masuala ya jinsia. Kuna sheria ya makosa ya kujamiana ya mwaka 1998. Kumkonyeza tu mwanamke inatosha mtu kwenda jela, sembuse wewe unyanyasa. Niombe sana tutumie hizi sheria, mkizifahamu mtaweza kuwasaidia msiweze kunyanyasika. Lakini pia kwa upande wa serikali tutaendelea na juhudi za kuwalinda akina mama, watoto wa kike na jamii kwa ujumla, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo ya leo na kesho hapa nchini.
Kama serikali kwa ngazi yetu, zipo hatua ambazo zimeshaanza kuchukuliwa. Wenzetu wa dawati la polisi kwa kushirikiana na maafisa ustawi wa jamii, watendaji wa kata, maafisa tarafa na watendaji wa mitaa na maafisa elimu wote kwa ngazi zote, tumewapa kazi ya kwenda kutembea kwenye mashule yetu kuhakikisha tunawaeleza vijana wetu wa kike athari na namna gani zile mimba za utotoni zitakatisha ndoto zao. Niombe sana taasisi hii ambayo mko Karatu, saidiane na serikali kufikisha huo ujumbe kwenye mashule yote ya msingi na sekondari ya serikali na yale ya binafsi yaliyoko ndani ya jiji la Arusha. Pia tuna mkakati na tutaendelea. Kuna vijana wetu watoro wako masokoni Arusha oye! Kwenye masoko yetu kuna watoto wetu wadogo wanauza mifuko hii ya kubebea vitu. Zamani ilikuwa inaitwa Marlboro, sasa hivi na majina mbalimbali. Tumeshaelekeza na niendelee kusisitiza ofisi ya mkurugenzi kupitia ustawi wa jamii, maafisa maendeleo wa jamii walioko kwenye kata, lakini pia na watendaji wa kata wahakikishe watoto wote wale ambao wako kwenye masoko wale wanakamatwa, wanatambua wazazi wao, ili kuhakikisha vijana wale wanarudi mashuleni haraka inavyowezekana. Mimi mwaka huu hakuna makosa yatakayofanyika. Kama mjumbe wa kamati ya siasa, naomba niliseme hivi. Mwaka huu ni mwaka wa kazi. Hakuna jiwe litakaloachwa bila kugeuzwa. Niombe sana kina mama, niombe sana mlioko hapa. Mwaka huu ni mwaka wa kazi. Mwaka huu tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Arusha imetambua kazi zake za msingi, barabara, maji, vituo vya afya na kadhalika. Arusha oye! Hayo yatakuja baadaye sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba sasa nitamke kwamba kongamano hili nimelifungua rasmi na ninawatakia kila laheri kwa zile mada ambazo zitaendelea. Asanteni sana, nawapenda sana kina mama wote. Bila kina mama hakuna maisha. Asanteni sana.
Piga.
Za maisha yenu, si ndio hivyo eh? Lakini hicho kichache ambacho nipongeze idara yetu ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii kwa kuweza kubuni au kuona hao wahitaji wanafikiwa. Na hii ni sadaka ya ukweli, sadaka ya ukweli. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwajali, tutaendelea kuwaenzi, tuendelee kushirikiana, muendelee kumwombea rais wetu. Rais wetu anawapenda sana. Asante sana.
Asante sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.